Sema madaktari.
Nina uvimbe tena ni wa muda mrefu umepea. Kwa hiyo nikichelewa kufanyia operation unapasuka na nakufa.
Nani kasema?
Dokta.
Wewe unataka kufa?
Hapana, sitaki kufa.
Una watoto?
Nina watoto wanne.
Sasa utamwachia nani watoto wako?
Nitamwachia Yesu, lakini kwa kufa sitaki kufa.
Hutaki kufa?
Ndio.
Hebu piga ule mluzi wako mara 7. Piga tena. Mara ya 3. Mara ya 4. Mara ya 5. Mara ya 6. Mara ya 7. Uvimbe umeenda. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Tweka shatusi katara mande. Vimbe na uyeyusha kuanzia leo. Pita huko.
Amen. Jamani, Yesu wa hapa kwa Yeremia, acheni aitwe Yesu. Mimi kwa kweli nilikuwa mkaidi sana. Na mimi nilikuwa Tomaso, wanasema siwezi kuamini mpaka nimuone. Awamu hii kweli nimeamini. Jana nimekuja naumwa sana. Hadi mdogo wangu kanichukulia bodaboda. Na siku zote nilikuwa silali, si mchana si usiku. Kulala kwangu mimi mpaka nipate kidonge, na kidonge kimoja kila siku nilikuwa natumia shilingi 1000 tangia nimeanza kuumwa. Lakini jana nikasema kwa vile nimepata wokovu, sijanunua kidonge na nimeukula ugali mwanzo mwisho, na nikachukua juisi kushushia.
Ayaya.
Na hapa sasa hivi ninapowaambieni niko vizuri sana.
Amen.
Nashukuru Mungu wa madhabahu hii.
Yesu ni mwema.
Asante.
Na leo umepiga na kagauni kako, umependeza.